Na Afya Check.
Karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck, ambayo hii si nyingine bali ni AfyaCheck darasa. Na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia sehemu hii wanajua kabisa kwamba huwa tunatoa nafasi ya kuzungumzia jambo moja tu kwa muda mrefu sana, tukiwa tunatoa muda wa kufahamu kitu kidogo kidogo mpaka pale tutakapokamilisha darasa letu. Na toka darasa letu lilipoanza tumekuwa tukimzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Na mara ya mwisho humu humu kwenye sehemu hii ya kwanza ya AfyaCheck, yani AfyaCheck darasa, tulimzungumzia mtoto ambaye ana umri wa miezi 4. Haya tulifanya wiki iliyopita. Leo hii sasa nataka tuende mbele kidogo na kuangalia kile ambacho kinaendelea kwa mtoto ambaye tayari ameshafika umri wa miezi 5 akiwa tumboni kwa mama yake. Ni vitu gani ambavyo huwa vinatokea? Ni vitu gani ambavyo huwa vinaonekana? Na ni namna gani ambavyo mtoto anaishi katika tumbo hili la mama yake? Hebu twendeni basi darasani tukatazame kile ambacho huwa kinaendelea. Usisahau kwamba kipindi hiki siku zote sehemu ya nyuma inajenga sehemu ya mbele. Nikimaanisha kwa mfano, wiki iliyopita tuliangalia mwezi wa 4 na tukaangalia vitu gani ambavyo vinakuwa vinafanyika na vinakuwa vimeendelea ndani ya tumbo la mama, yani pale ambapo mtoto anaishi. Na tukagundua vitu vingi ikiwemo uwezo wa mtoto kushtuka pale anapoguswa, unakumbuka? Pamoja na kutoa ile homoni ambayo inamsaidia yeye aweze kushtuka na kuogopa. Sasa leo hii basi tunaendelea mbele mwezi wa 5. Vinavyotokea inakuwa sana sana ni muendelezo wa vile vinavyofanyika mwezi wa 4, lakini kuna vipya ambavyo vinafanyika. Vitu vyote vilishatengenezwa miezi 3 ya mwanzo. Sasa hivi ni ukamilishaji tu wa namna ambavyo vitu hivi vina uwezo wa kufanya kazi. System zinaanza kuchukua kazi zake taratibu na mtoto wetu anazidi kukua. Twendeni basi darasani tukaangalie kile ambacho kinaendelea mtoto anapokuwa na miezi 5 tumboni kwa mama yake. Karibuni darasani.
Ijue afya yako na Afya Check.
Karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck, naizungumzia AfyaCheck darasa. Na leo hii basi kwenye AfyaCheck darasa, kumbuka tunaendelea kumtazama mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Na leo hii basi tumefika wiki ya 20 au mwezi wa 5. Sasa mtoto anapofikia umri wa miezi 5 akiwa tumboni kwa mama yake, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa tayari vimeshatengenezwa. Lakini sasa anapofikisha ile mwezi wa 5, yani wiki ya 20, basi vitu vifuatavyo huwa vinakuwa sasa hivi vinatengenezwa. Cha kwanza kabisa ambacho huwa kinatengenezwa inaitwa cochlea, ambayo hii ni sehemu muhimu sana ya kusaidia usikivu. Cochlea inakamilisha ile shughuli nzima ya kutengeneza sikio na kusababisha usikivu ukamilike kwa mtoto huyu au mwanadamu huyu. Sasa kinachotokea pale ni kwamba cochlea inahusika moja kwa moja na kusababisha mtu aweze kusikia. Kwa maana hiyo basi, au kwa maana nyingine ni kwamba mtoto anapofika wiki ya 20, cochlea inapotengenezwa anakuwa na uwezo kabisa wa kusikia. Kwa hiyo kama utaweza kumuongelesha, kumbuka kwamba hapa basi atakuwa na uwezo wa kusikia kile unachomwambia. Sio tu kwamba cochlea inakuwa imekamilika, lakini kitu kingine ambacho kinakuwa kimekamilika katika mwezi wa 5 ni nywele. Hizi hazijakamilika, ila inapofika mwezi wa 5 tumeona kabisa kwenye ultrasound kwamba nywele huwa zinaanza kutoka au kuota kwenye kichwa cha mtoto huyu. Na sio tu nywele, bali na mizizi ya nywele inaonekana na sehemu ambazo huwa zinazalisha jasho nazo zinaweza kuonekana. Zaidi ya hapo basi, kitu cha mwisho ambacho huwa tunakiona katika mwezi wa 5 basi ni ukamilifu au uwezeshaji wa mapafu kuweza kufanya kazi yake. Na hapa basi inapofika wiki ya 21, yani mwezi wa 5 na wiki moja, basi mtoto wetu huyu au kichanga chetu hiki kinakuwa kimeanza kuonyesha uwezo kabisa wa kupumua, kwa sababu mapafu sasa yanakuwa yamekamilika kabisa na kwamba sasa hivi tu yanasubiri kazi yake. Hapa sasa tunasemaga kwamba mtoto wetu amefika umri unaoitwa wa viability, yani ana uwezo wa kuishi hata akitolewa hapa. Kwa hiyo mpaka sasa utakumbuka, utafahamu kwamba mtoto akiwa na umri wa miezi 5, kama kuna vifaa vya kutosha, basi utakuwa una uwezo kabisa wa kumfanya mtoto huyu aishi vizuri hata akitoka tumboni kwa mamaye. Haya ni machache yanayotokea mwezi wa 5. Kumbuka nilisema mwanzo kwamba baada ya miezi 3 mtoto anaanza kukua kwa spidi kweli, na mwezi mmoja vinafanyika vitu vichache sana ambavyo vinasaidia ukuaji wake. Leo hii basi naombeni tuishie hapa. Turudi tena wiki ijayo kwa ajili ya kutazama mwezi wa 6 na kile ambacho huwa kinaendelea. Kama ulikuwa ufahamu, basi mtoto wetu bado hajafungua macho. Ni lini atafungua macho? Usiache kutazama wiki ijayo sehemu hii ya kwanza ya AfyaCheck inaizungumzia AfyaCheck darasa. Lakini kwa sasa hivi hebu funga daftari, twende sasa tukasikilize majibu ya maswali yetu ambayo tumeuliza kwenye sehemu yetu ya pili.
Karibuni kwenye Afya Check, maswali na majibu.
Ijue afya yako na Afya Check.